Tuko na watoto wangapi?
Sasa mimi ni mama wa watoto wanne.
Wanne. Na kuna gani ilikuwa na tashwishi unaweza taka tuongee about?
Kuna nilipata mimba yangu ya tatu na ikaendelea tu vizuri, haikuwa na shida yoyote.
Mimi. Ilikuwa matarajio, ilikuwa ghafla?
Haikuwa matarajio, ilikuja tu kighafla.
Na ulisikia aje kighafla venye ilikuja?
Ni yale tu mama wa kawaida, ile makazi unafanya asubuhi, jioni. Asubuhi inafika unasikia hiyo mwili imechoka. Sasa nika suspect kuna kitu inaendelea. Nikajipeleka hosi, nikapimwa, nikakuta kumeharibika. Sio kitu nilikuwa nimetarajia.
Na uoga ilikuwa nini?
Na uoga ilikuwa venye nitaambia yule bwana yangu juu hatujasikizana, mtoto wa tatu.
Oh, wow. Asante.
Niko na wawili, kijana na msichana.
Asante. Asante.
Sasa tulikuwa tumesema hiyo ikae hivyo.
Nipe mkono. Asante kwa kusema ukweli. Unajua hii jambo hata tulikuwa tunaongea na director wangu juzi tukienda nyumbani. Na unajua hata mimi kwa ndoa saa hii niko na kijana na msichana. Na bwana yangu ameniambia hataki kuona watoto wengine.
Hiyo ndio inakuanga.
Unanielewa? Naona nataka tuongee hii swali, hii kitu kwa sababu inafanyikia wanawake wengi. Mimi hata saa hii bwana yangu ameniambia
Hivyo itoshe mlango.
funga mlango, hatutaki wageni wengine waingie.
Hiyo ndio inakuanga juu hata mimi niliambiwa nifunge. Na mimi vile huyu alikuja niliambia Mungu asanti. Juu naye mama yangu kule nyumbani anasema lazima unizae.
Kwa hivyo ilikuwa
Kwa nini mimi nilikuzaa na wewe ni watano kwa familia yangu? Na wewe unasema hunizai eti hutaki mtoto watatu.
Wow.
Sasa ikawa kule nyumbani mama yangu anafurahia.
Na huku
Huku bwana naye ameleta shida. Hiyo mimba kuna mahali umetoa. Hiyo mimba mimi sijui. Mimi sijui.
Hapo venye ulipata haya, bwana hataki, watu wa nyumbani wanafurahia. How psychologically ulikuwa aje?
Mimi nilikuwa nateseka kiakili.
Oh, kama watu waelewi nyumbani, unajua venye wewe ni Mkikuyu.
Mimi ni Mkikuyu.
Kwa Wakikuyu, kama for example venye mimi nimeolewa, ukizaa msichana wa kwanza anaitwa mama ya bwana.
Mama ya bwana.
Ukizaa msichana wengine anaitwa mama yako.
Mama yangu.
Aendelea story.
Sasa vile ilienda ikakaa hivyo, nikabidi nimwelezee.
Bwana.
Hakukubali. Nimekwambia aliniambia
Ni yako.
hiyo ni yako na mama yako huyo unataka kuzaa.
Oh. Oi.
Nikaanza mateso, depression.
Oi.
Ndio hiyo kwenda kwa daktari kila saa. Kichwa inauma, inauma. Lakini mimba haina shida. Mtoto ako poa.
Ni wewe hauko sawa.
Mimi ndio niko nasubuka.
Cause unapitia mapito, stress ya nyumbani.
Stress. Sasa ilifika wakati wa kwenda kupata huyo mtoto. Nikaenda nilijipeleka kitu, ilikuwa kitu saa 7 hivi usiku. Nikaenda, nikatoka mahali nilikuwa naishi, nikapanda mpaka kwa ndugu ya bwana yangu. Nikamwambia venye hii alikuwa na gari.
Iko.
Akaniambia ingia ha. Bibi yake akatoka, wakapigia bwana yangu nyumbani simu, kuja tupeleke bibi yako. Hakukataa.
Goja. Wow.
Hey.
Nimekuambia wanawake wanapitia mambo. Na leo hata ingine nasoma. Wacha Ruth tuende commercial break, tuchukue break, tukirudi pole sana mami.
Asante, asante.
Pole. Pole. Lakini kwa ukweli wako unasaidia wamama wengi nyumbani. See you after the short commercial break.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.